Hujambo na karibu mwanamichezo mwenzangu, tuangazie yaliyojiri katika upande wa magazeti kwa siku hii ya leo, ikiwa ni Disemba 14, 2021. Tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya magazeti mbalimbali ya Tanzania na nje ya Tanzania katika upande wa michezo. Lakini awali ya yote ni kusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele, na utakuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali popote ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Mkononi mwangu nikiwa nimekamata gazeti la Mwana Sport katika ya michezo na burudani, lakini pia nina gazeti la Jamvi la Habari katika upande wa spoti, lakini bila kusahau gazeti la Sport Extra la Jumanne kwa siku hii ya leo. Na moja kwa moja tunaanza na udukuzi wa vichwa vya magazeti kwa kwanza na gazeti la Sport Extra katika upande wake huo mbele likiwa limeandika panga la pitia watano Simba wawa atajwa Pablo anogewa na Onyango na Inonga, lakini pia Babla afunguka kila kitu. Kisa Babla Mo Dewji aweka bilioni 2 Simba. Nabi bado tupo imara, mikakati ya ubingwa Yanga ipo hivi. Lwandamina bye bye Azam FC. Lakini pia kuna habari hapa katika ukurasa wake huo mbele ilikuwa limeandika Mo Dewji aweka bilioni 2 kujenga uwanja wa kisasa Bongo. Jobu ataja kinachombeba Yanga. Pablo ashusha mashine tatu Simba. Habari zote hizi zinapatikana katika gazeti hili la Sport Extra katika ukurasa wake huo mbele. Pata nakala yako mapema kabisa ili uweze kusoma kwa uzuri na kwa undani zaidi. Lakini hapa kwa mbele naona ratiba ya ligi kuu England, ambapo kwa siku hii ya leo Brentford watawakaribisha Manchester United majira saa 4:30 usiku, lakini Manchester City atacheza na Leeds majira ya saa 5 usiku. Nikiachana na gazeti la Sport Extra na kamata gazeti la Jamvi la Habari katika ukurasa wake huu ambaye likiwa limeandika ni vita Messi na Ronaldo tena Ulaya. Wanawake marufuku kushiriki vipindi vya TV. Habari hii inapatikana katika ukurasa namba 23. Mo Dewji ahidi bilioni 2 Simba try again, tutamsajili yeyote na fedha tunayo. Habari zote hizi zinapatikana katika gazeti hili la Jamvi la Habari katika upande wa michezo. Nikiachana na gazeti la Jamvi la Habari na kamata gazeti la Mwana Sport katika ukurasa wake wa mbele liko limeandika Mayele aibua jambo na Feitoto, hesabu Yanga sasa zageuka. Lakini kocha Pablo atoa faili la ubingwa. Pablo ataka mabao tu, ishu ya uwanja iko hivi. Yamefichuka udhamini wa GSM. Lakini pia naona ni vita Messi na CR7 kupasuana mtoano Ulaya. Mayanga atoweka prison. Lakini pia hapa naona kiwango bora Feitoto msimu huu ambapo amehusika katika mabao 5 mechi 8 akifunga 3 na assist 2. Nikiachana hapo, lakini naona hapa kuna ligi kuu England itaendelea kwa siku hii ya leo Jumanne, ambapo Manchester City atacheza na Leeds United saa 5 usiku uwanja wa Etihad. Lakini pia Brentford atacheza na Manchester United katika uwanja wa Brentford Community. Katika habari za michezo na burudani nafikia tamati mtazamaji, mpaka hapo kesho. Nikukaribishe sana kuungana nami kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama kengele, na utakuwa mwanafamilia bora kabisa wa Henge TV, na utakuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali popote ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Nikutakia asubuhi iliyo njema na yenye mafanikio. Mwenyezi Mungu akulinde katika shughuli na harakati zote unazozifanya, na uwe na asubuhi iliyo njema yenye mafanikio.